Crying for someone who's in Kibera, hiyo ndo sasa hizo ndo vitu naita ignorance.
What if it's the same people who unasema weak, but then there are people who will come and ride on to that for their own benefits? Think about it. How many cartels we have?
Now, no, you see those people, you see those people, take your daughter to them so that they can teach your daughter how to play in the system. Use justice, unanielewa? Like senye unajua unahitaji justice, Karembo, usiende kule na ukweli.
Ingia na kitu ingine.
Okay.
Perform, kuwa victim yako yote bana, kuwa hata yatima.
So ndio nataka kusema, wait, wait, wait. I'm looking at scenarios that maybe nimesikia. Now, a father is accused of raping her kids, of his like a daughter says the father raped her. Amekaa 20 years, the daughter says no, that didn't happen. It's mom who said it. So where is the justice in that?
Sasa hiyo time sasa huyu mwanamme aanze kulia, in fact paka bra hadi mimi hadi
Bana, hata ukuwe mgonjwa,
No, but no, but that doesn't
narukwa akili.
ingia koma miezi 3.
happen. But that doesn't happen. So ndio nasema No, ndio nasema.
So it doesn't happen kwa nini?
So you see the performance that was given there. So how are you going to say that mtoto alikuwa na more power than the father at the time?
No, the woman had more power and used the child. The woman knew this is performance for me to get justice.
So how is that justice? How is that just to the man?
And yet apparently the man went inside. If justice was real, would the man go inside?
Never.
Si wangeangalia yenyewe waone, ah, wewe unaekea huu mwanamme, lakini iangaliwi.
But so na ndio nasema, put it in both scenarios where one
Ndio nakwambia justice si real.
I think
has been accused and one has done it, and they still get the same sentences. How is that just? What does that say?
I think venye ulikuwa unasema, and this is the only way it can make sense, is unaona hata hapo kwa hiyo justice, it's not that it was not there, ni wewe kuperform ya kutosha. Unaona juu koti inaendanga kusema aje, you go to court and then how do you win a case? Si ni sali unaweza prove beyond reasonable doubt ati hii kitu ilifanyika ama ikufanyika. So it means also your presentation has to be good. Evidence uko nayo, uko na wasee ku back up.
Buda, chocha hata chumvi. We cheza venye utacheza.
Buda, weka kila kitu, sema hata hiyo siku ulikuwa umezima, ulikuwa umelala kwa beste yako, kwa mpango wako wa kando, tafuta dem mulete, mwambie we sema nilala kwako. For example, hiyo ya Karembo ya this father getting persecuted for the rape case, it's just ignorance yake ya alifikiria ataenda kupata justice, wakifikiria mi ni baba yake siwezi fanya kitu kaa hii, but koti haitambui kitu kaa hiyo.
Bro, haujajitetea beyond reasonable doubt.
Bana. So we ni baba yake alafu
But then that only shows that with that kind of justice system, there's a lot of inequality.
So umekuja kuelewa justice is not real.
Because you no, because ngoja, ndio nasema, if just was real, you'd not have such kind of thinking of saying that it's only for the weak. It's you stop saying that ati there is ignorance when people are saying that there is some just that they're trying to fight for the nature of how it's supposed to be, because it should be able to look at everything, every entity, to what would be, they find a balance in it, equality in it. Because if the father was unable to prove himself that he did not do that, already that says the whole system can be just. There's a lot of biasness in it. Because the people who are supposed to be able, if he's supposed to be able to fight and to prove himself that he they the other like he has been accused, then a just system should be, it's not just hapo akienda kujajiwa. It starts from the point of when the accusation starts. Whatever ndio ilete hiyo equilibrium ya mahali, like justice needs to be effected, that illusion you're talking about, the whole system should start from there. So if it's good, if the system is good and ni mahali like utasema there is just it may happen, it should be a place where both parties are given the same opportunities to present their cases themselves.
So
So if one inapata advantage over the other, how is that just?
Now you see, there is where I wanted you to reach, Karembo.
So
Unaona hiyo, like sasa umekubali justice, hii kitu tumeuziwa, justice is not a real thing. Sasa umekubali sasa justice, sasa now that umekubali justice is for the weak, And not that now that it's for the weak ni kitu mbaya. Unajua sisi mara mingi ni tukianza hiyo conversation tuseme, "Oh, hii for the weak."
Unachukua weakness na negative.
Ushachukua weakness ni mbaya. Na yetu tunaangalia kwa justice system, weak people are winning.
Bra.
Let me wait, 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 wait.
Meaning you need to use justice as a tool rather than you thinking that's a real thing. Ukijua wenyewe unataka justice, be weak so that you can win.
Okay, let's look at hii story ya ule msichana alishikwa, Nduta, the one in the whole smuggling thing. So who is the weak one there? Who's the weak person hapo?
Si ni sisi wenye tunataka justice? Wewe umeenda umeshikwa kwa country ya mtu ukifanya kitu illegal, alafu sisi bado tunakuja tunasema
No, in that system, no.
Tukutete.
asiuliwe.
Sikatai, but how is it that their justice system is sisi, acha na sisi, I'm talking in that scenario.
Sisi ndio
Nduta ameenda, ameshikwa, amesmuggle. So who's weak there?
No one has cried there for justice. You've broken the law. It's not justice.
Na hata yeye mwenyewe alikuwa ameitikia amevunja sheria.
Like as in hakuna mtu alililia kitu hapo.
So that's not about justice. It's about what?
How is that about you've broken the law?
Did you see
So what is happening there? Punishment.
Hiyo ni consequence of the choices you made.
Okay.
uliona ile barua aliandikia mama yake?
No, I didn't see.
Alikuwa anasema anajua kenye anafanya si poa, lakini akishafanya hii aomoke, she's set for life. Already huyu dem ashaitikia afanye.
Alishajua from the word go. Meaning sasa unaona in this case sasa yeye ndio anafaa kulilia justice. Unaona venye sisi wa Kenya tumemsaidia, tuko oh, asinyongwe nini nini, is because we are the weaker ones.
Yeah.
We are the weaker ones here. We are begging these people, msiue huyu mtu. So yeye hapa anafaa kuingia hiyo zone, anafaa kuchukua hiyo role sasa, aperform.
Aperform bana.
Alie hata aseme by the hata amepata miscarriage.
Teke teke.
As in, that's the only way.
Ni performance mulipenda.
OJ did it. OJ. Hiyo kesi ilienda how many years?
Wacha hata hivyo. Juzi tu hapa, si ulikuwa umeona Waislamu wali fundraise, ilikuwa 100 million ya jamaa ako UAE. Alikuwa ndio akuwa extradited.
100 million.
I think it is almost 100 million kama sijakosea.
Where?
Akuwa aletwe Kenya, asitraiwe UAE. Juu huko ni kifungo ya maisha ama death. Waka fundraise.
He wasn't our nini. He was he's some Luhya guy, waliweza kufundraise for the 100 million. Ndio extraditiwe aletwe, otherwise he was supposed to be hanged.
Exactly.
Hakuna niambia.
Huo mtu akifika Kenya unafikiria atakuwa na behave aje?
Victim.
Definitely. Bro, mpaka analia kwa airport.
That is, you have to. What do you mean? You have to be a victim.
Bro, sina si ati alikuwa amesema ni kesi tu ili highlightiwa mahali kuna msee amehukumiwa kifo. What now?
You have to be a, so hiyo ndo kitu yani sasa nasema, like as in for us we there are some words that the system have conditioned us zenye now we take those words personal, we take them as the truth, we take them as hii sasa hii ndio, but it's not it. Unajua, it's just out of our ignorance that we keep on being conditioned.
Pushing for it. Yeah.
One of my lawyer friend jana, we were having a very interesting story with him. Kuna mjamaa mwenye amemanage kampani yake, mwana kampani yake ni ya mamilioni, but amemanage halipi tax. I didn't understand hiyo nini yote vizuri kwa sababu mi bado nilikuwa excited, niko like, first of all, alikuwa anafaa kulipa sijui 800 and something million. Ni msee ako na industry, sijui 800 and something million yenye alikuwa ameevade nini nini, 800. In my head I'm like,
Tax free.
bro, hiyo 800 akawin hiyo kesi mpaka sasa sijui inafaa kunini. Yani I didn't understand how he won it. So ndo mjamaa alikuwa ananiambia, the system has been made with loopholes, but the loopholes are not for poor people. The loopholes are for rich people. Now, for as long as you're rich in this system, you don't have to play by the rules.
100%.
You can just navigate in the loopholes because you have the finances to yani ni kama
Negotiate.
Ni kama shadow.
The reason wewe system inakuona ni juu hakuna kitu unasaidia system nayo. So finances zako ndio
Zinamulikwa hapo.
Ndio zinamulikwa. Wewe una manuva tu, wewe tu uko tu, finances zako, investment zako ndio zinamulikwa. Now it is fair in this way for the poor, they can navigate through these loopholes using emotions, unaona? That's why the justice system siku za kwanza imekuwa ikifavor madem.
Sana.
Sahizi ilikuja ikaanza kufavor wanaume the moment wanaume wakaanza kutap into the emotions. So the justice system favors all. But wewe unataka kuja kucheza game ya, unataka kuja kunavigate kwa loopholes za watu wako na do. Ati wewe unaenda justice system Ukiwa strong.
ukiwa strong.
How?
Unaulizwa, "How strong are you?"
No, how strong are you? Haujalipa judge, uko hapo, are you strong? Ah, mimi sikufanya hivyo. Hukufanya hivyo na umesota yako yote.
In reference to that, there's a clip I saw juzi on a guy with a 2024 Range, but it was TZ. Ametry kusimamishwa na karao, but he couldn't simama. Later nika notice, actually not kunotice, nika realize the justice itself, if you have a small car, karao atakudharau.
Mbaya sana.
But you have the big car, karao hataki kusimamisha. Ukishamwambia, umwambie OCS wa pale yuko bado.
Ni hivyo.
Ni hivyo. Because he already knows that the justice for him, it's nothing. Unaona?
Ni yeye ndo ana determine at that moment.
And determine.
Na hata pia on the other side, if kama ni kushikwa, wewe mwenye uko na gari bigi, wewe ndo utanyonywa do mingi. Huyu mtu poor, buda, Punch hapo 170 bob, hii ndio niko naye.
Punch thao.
Wewe jaribu kutoa punch na uko na Range.
Buda, what the fuck?
They'll slap you.
Eh, hata si unaona tu karao tu anasonga, awe pelekeni mimi, enda tukatoe bond.
Ingisha kijana ndani. Tumeshindwa kuelewana.
Eh, hatuwezi. Wewe na hiyo gari yako kubwa hiyo unatupatia 500, hata uwekagi petroli ya hiyo pesa.
Acha
So in short, the justice doesn't have a middle game.
Bro, it's context wise.
Can fall
Levels.
Justice is context wise. It is a tool, it is not a real thing. Ni kama sasa jembe iko na time zake za kwenda kulima. Unajua kuna time tu utaenda na jembe ile kwenda tu kucheki, kama si hata unahitaji jembe hiyo time, maybe unahitaji Panga, lakini unaenda na jembe just in case ile Unaweza pata kitu.
Panga. Unaweza pata kitu ya kulima.
Yani it is a tool. Unatumia panga, panga ndo kumbe inawaka hapa. I think hivyo ndo venye for me I'd put justice, hivyo ndo venye justice tunafaa kuchukua, and not justice alone, all the nini, all the terms the government has come up with, all the dockets in the government are tools to navigate the system. They are not things to be taken like ati hii ni kitu authentic, hii ni kitu true. Unaona, ni kama kukuja kusema ati same way tuna justice, kusema ati peace is a real thing.
It's not.
So now we are all fighting for peace. But it is a tool. You can use peace to negotiate. Nikiona uko rowdy, uko like, "Mjamaa, peace ipata." I can use it to navigate the system, but it doesn't mean there's peace.
Na hapo ndio nilikuwa nakurudisha kwa ile point ya where justice comes in, kwenye watu strong wanakutana.
Okay, huh?
Unapata? Na naona tukiendelea hivi, sisi tunaweza peleka hii kitu mpaka next year, ama bro, mpaka tudedi. We can do this all day, but what about the people wako chini yetu? So they come up with terms to make sure that hawa watu wako chini they feel Yes, tools, exactly.
They come up with tools.
Hawa watu wako chini wasifeel wako wamefinyiliwa sana, because wakifeel wamefinyiliwa sana, ni sisi watakuta.
Watatuletea kelele.
So unaona kama vitu kaa akina let me use a bit of government hapo. Tukiingia pande ya farming, unaona gava kenye inafanya, it creates a sense of a justice ya sisi we are for the people, hatuwezi afford vitu, tunaprovidea masubsidy and what not. But it's not that really. Those ones are put in to curb or rather Kumitigate effects za watu wako na nguvu.
Kuwasuppress,
Juu msee ako na nguvu, wewe unaenda kununua bag moja ya fertilizer, huyu mtu anachukua lori mzima ya fertilizer ama anachukua matani kadhaa za fertilizer.
Anakuja hata anaanzisha hiyo wholesale.
Bana.
Anainunua yote.
Bro, kuna unaona, sisi sahii kenye mtu yote anapanda anajua pande ya Central mahindi is a problem. Not even a problem per se, but kitambo tulikuwa na variety ya mahindi. Unaingia kwa shop, unamwambia nipatie hii, unapewa. But sahii ni moja, variety moja tu iko. And it was funny enough because at that time that ilirudishwa, oda zimewekwa, na sio oda ati ya kitu kidogo. Msee anaekelea 300 million ya mahindi. Sasa unashangaa wewe unaendea packet mbili, how will you be helped?
Budo, huko na 10,000 utakuanza farming.
Bro, so lazima uonyeshwe kuna ka justice kidogo. Musinunue bags more than five, nyinyi wenye.
But unaona hiyo, but hiyo I get you, but unaona hiyo hapo hakuna just ati hiyo hao watu hawajakuwa they were not fighting for justice. Walikuja wakakaa wakaona, okay, this is your strength, this is my strength, let's do this. Unaona, like kama kuna, there was a movie I was watching. So there's this guy who came up and unaona for kitambo ndio hiyo law ikuje, ilikuja kuavoid monopolization. Kitambo mtu angekuja tu anashika kila kitu, kina kama Rothschild kushika ma mining zote. So there was this movie, mjamaa alikuwa amekuja, yeye akakuja na side ya collaboration, akaambia huyu mjamaa alikuwa na railways, ni aje, can we partner up? Na akampatia offer, huo mjamaa akakataa.
Hii movie nimeiona.
Umeona? Huyo mjamaa akaenda Akaamua kwenda kujenga railway yake.
Ya jamaa alikuwa mdosi.
Afu sasa venye huyu alisikia fununu huyu anajenga, ndio sasa akamuita ati yeye kuja kwanza ati tuongee.
Kaanza sabotage.
Na kama ikapata kama mtu amekataa. So unaona, in such a situation ni no one there is seeking justice. Ni ile, bro, nimeongea na wewe, imekataa, nimedecide kufanya hivi. I'm not begging you, ati sijaenda kulilia mtu mwingine justice hapa. Haya, huyu amekuja amerealize umeamua kufanya hivi, hajaanza kulilia justice, akaamua kuanza kusabotage. As in now it's a fight.
Unajaribu kusema justice inatokea kwenye kuna common interest.
Justice, no, justice ina interfere na a natural way. If we are to put it in, let's say if we are fighting, by the time utakuja ulilie justice, ni huyo mwenye anapigwa ndio analiliwa justice. Jue kama unampiga, mbona mumulilie justice?
Wacha ni rephrase hiyo statement. Justice inatokea kwenye kuna common interest na mi naona niko weak, siwezi kushinda.
You said it. Lazima no, It's most, as I said, it's coming from a point of you feel like you're disadvantaged.
Hakuna common interest.
Simple. The levels have been changed. That's it. That's when you'll seek justice.
That's when you'll seek justice. Unakumbuka hata ile vita ile ya cattle rustling? Ile mjamaa akiwa interviewed, mi in fact huyo mjamaa alinibamba sana. Ako, government ndio ina interfere na hii maneno.
Buda, nakwambia, unaona
Tungesettle wenyewe
Yani that guy was so natural. Ako, watu wache tu tubomoane, tuheshimiane.
hadi tufike mwisho.
Na unajua sisi ndio tunaona mse ajui Kenya anasema.
Bro.
Ukienda, unaona Isiolo and Samburu, bro, tao ilikuwa inafungwa, watu wachapane.
Become the weak one.
Acha ufala.
Si ati tunachapana ngumi, bunduki tunaziwekelea, wekelea yako niekelea yangu. Watu wanalimana, karao wanaambiwa msijaribu kuinterrupt, msijaribu
Hii ni kitu ina happen, hii si story.
Hadi
kuinterrupt.
Kwenda.
wamalize.
Walai, Wameru na wa Borana na Wasomali ilikuwa vita ya kwanza juu ya kaunti ya Meru na border ya Isiolo. Na Isiolo pia imeborder Samburu. Kuna borders mbili between Isiolo, pande ya Meru, pande ya Samburu. So there used to occur two fights in Isiolo. Bro, Isiolo ilikuwa ukisikia watu wakiita Isiolo Texas, it was actually Texas. Pale Texas Hold'em, tokeni 12 noon, tunaangusha hii kitu. Risasi, wanalimana, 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 wakitosheka karao wanaambiwa kujeni sasa.
Kujeni sasa mfanye damage control.
Bana. Hebu angalia nani ameumia, alafu wapelekeni hosi, vitu kaa hizo. Lakini tunaelewana, bro, nani wameshinda this
Mshamaliza.
Mtu amegongwa, tumeheshimiana, kaa huko na
time round. Bra. Same place tukienda pande ya Samburu, wakiingia cattle rustling. Now this is what used to happen, juu pia wa Somali wako na ngamia zao na Wasamburu wako na, what do you call it, cattle. Kulikuwa tunakutana kwa feeding ground. Unaget? Na mimi naona mse ako na ngamia, na ngamia ni do, na mi naona mse ako na ng'ombe, na ng'ombe ni do. So tunakaa tunaiba huku, wao wanakuja wanaiba huku. It is a kitu tu inaendelea.
Oh,
It's continuing until sasa siku moja mna decide, "Ah, zi bro,
It's too much.
Wekelea bunduki yako, mi niekelee yangu." Buda, umetulia tu hivi, unasikia maping, kanini, bullet imechapa ukuta kwenye umekaa, bro. Unalala chini for like one hour, risasi kwanza zitembee kidogo, alafu mnaamka, mnaendelea na shughuli zenu. Hata wanakuambia, "Sisi hata tuna haja na wewe, sisi tuko na haja na hawasi."
Like wanaweza ingia wakupate hapo
Bro, wewe ana shida na wewe? You're not part of this fight, bana.
Manze, look at that sasa.
Oh, normal current hii ni normal tu, bro, mwenye nguvu apishwe. It's the same thing. Sasa ikakuja mpaka Waturkana wakaingililia hiyo war. So Waturkana ndio walikuwa odd one out juu sasa nyinyi mnatoka huko kwote mnakuja kuiba Samburu, alafu mnaingia Isiolo. Si muibie pande moja, mkae pande moja. So hao ndio walileta sasa issue ya justice, because sasa hao ni walikuwa too strong for them na Wapokot. Juu Pokot issue yao walipewa guns na akina Museveni.
Na gava.
Side, yeah.
Na pia Moi akawapea mabunduki.
Yeah, but the West Pokot one is crazy.
So now, haya, in that case just gava imecome in, sindio? Ikapeana justice. So hawa watu wa nguvu hawa, who gives them justice now?
Sasa hapo ndio.
So mimi saizi nyinyi mmekuja, huyu nilikuwa ni mbonde, niko na nguvu ya kumpiga, mmekuja umempatia gun. Sasa mi nani ananipatia justice?
But see, that's what I was talking of.
Thank you. Thank
Maybe it comes in a way you make it perceived like you've lost, but unakuwa like you have the long game. There's a way to get your own justice. No, like
Because uki revenge, we tunakuona pale for life pale Kamiti.
See, that's the thing. Ndio hiyo sasa.
Na ndio unaonanga hata pia Waislamu wako na sheria court zao. Justice yao si yako, si ya Wakristo. Because recently nilidiscover that kwa Quran it is permitted to beat your wife. In fact, mpaka unaonyeshwa venye utampiga. Simpige uso. Ukimpiga, usimpige mahali itaonyesha mark ama kwenye itaumiza internal organs. Sijui nani ako karibu na nini atugugulie hiyo.
Spank yeye.
Bro, lima, usipige uso, usipige uso, bro. Piga lakini usipige uso. In fact, mpaka wameipea jina. I'm trying to remember the name of that name, that allowance ya kupiga bibi. Inaitwa something punishment, and it is there. So imagine wewe unashika Muislamu, unakuja ati seeking justice, unampeleka koti ya kawaida. Huyu mzee anashindwa, wewe unasema "Twende yetu, bana."
Twende koti yetu.
Wafunguliwa Quran pale, wanaangalia, truly enough it is there. So as you're saying, justice is coming from a point of, how do I say this, bana?
Weakness.
From weakness and ignorance, seeking for justice, that is.
Yes.
But if you look at those two, the Samburu one looks more like a guerrilla warfare, like sort it out, hiyo imeisha. Then if you look again at it from a point of view, unasema, umeenda like the rich, if they are going to get through the justice system, the courts, now that's a different kind of justice. So I think the justice, yeah, So ndio nasema I think probably maybe justice, you can also form your rules in terms of how to say this.
Yote yote tu bado ni the strong tu. Justice, it's a tool, as in it's not a real thing.
Ndio nasema that tool you can unaweza itengeneza the way you want it to work.
It's what you're supposed to do. That's what you're supposed to do.
Una learn kuiharness kulingana na kwenye uko sasa. Juu hao watu noma, bro, ukienda kuwauliza ati mnapigana juu ya ng'ombe, kwani mtu, hapana, kwani risasi tunatoa wapi?
Wewe kwanza di unaweza ambiwa wewe hiyo venye tu umeuliza hiyo swali, wewe enda tu kwenu.
Ni kweli.
Wewe huwezi elewa.
Yeah, 'Cause sio Wanakuambia mpaka bullets wanabuy kwa police post.
Enda tu kwenu. Bro, watatoa bullets wapi? Mi huwezi niambia. Unajua yetu Wakale na Wajaka, kuna time kwanza tulikuwa na vita na Wakisii na Wajaka. Bro, tulipigana hadi tukaheshimiana.
Kwa borders.
Kwa boda.
Eh. Si hizo vita bado zinaendeleanga?
Mpaka tuliheshimiana. Tuliheshimiana. Kuna Boda.
Na mlikuwa mnapigania ni?
So ilifika point unakuja unasikia huyu alikuja yani waliproceed, Wakisii waliingia boda yetu, wakaingia wakamadana.
Migingo Island.
Na unajua walikuwa na madana, wanachukua kichwa, inaenda inaenda inawekwa nje ya boma. Eh. So hii huku kutoka huku sasa inakuwa ni revenge. Tunakuja saizi pale ni Wakale na Wajaluo. Hiyo ni vita ijaisha toka lini, na hiyo ni ya mikuki, buda.
Huko watu wanapigananga na mikuki, bwana.
Still again about borders.
Hiyo pia lakini yetu na Wakale na Wajaka, hiyo ni vita imekuwa.
But it's about what?
Borders tu. Eh.
Mm.
Sondu hapo.
Oh.
Juu ukivuka hiyo Sondu huku ni Wakale, ukikuja huku ni Wajaka.
Wajaka.
Ni mgani alikuwanga prophet?
I think I've been on that end.
Ni prophet ama alikuwa anabelieviwa kutumia mystical powers kitambo? Ni Nabongo ama ni nani?
Bongo Mumia ni
Akauliwa venye ni Lwanda?
Lwanda, si ndio aliuliwa na demu alioa third wife kutoka kwa Wakale so that to nini, for peace between Luos and Kales.
Eh.
Then sa kuna time bibi yake first wife ndo alikuwa anamwekeaga dawa. So kuna time hakuwa, hiyo time mwenye alikuwa ni huyu second huyo third wife.
Third wife.
Eh. So huyo ndo after kumwekea dawa akapeleka siri kwao.
Ah.
Kupeleka siri, the next time they went to war, Lwanda was killed.
Hapo hapo tu.
Eh.
Alikuwa Mluo Lwanda?
Lwanda Magere alikuwa Mjaluo.
Ah, inaweza kuwa hiyo vita yote ilitokea hapo.
Ah, ah.
Eh.
Ndio apatiwe huyo dem. Ilikuwa ni kucreate peace.
Bado kulikuwa na war.
Yani cheki, alafu unajua sasa hizo Wajaluo wameoverpower Wakale juu ya huyu Lwanda Magere, huyu saa akufi, mnamdungi ni mawe. Unaona? So ndio kukuwe na peace between Luos and Kales, akapatiwa the daughter of the chief wa Wakale.
Atulie, bro.
Yani ile sasa ndio Vita ishe tu.
Vita ishe. Kukuwe na some peace.
Sasa tukuwe na sa kinship. I don't think hata huyu mdota wa Mkale alizaa na Lwanda Magere.
Bedhe alikufanga. Wait, is it that story about sijui the shadows?
Eh, after ajue like ukikata shadow anatoka damu.
You stab the shadow.
Kaenda kaambia wale watu kumfikia huyo, dunga shadow.
Dunga shadow. Bro, imagine, mi najaribu kuimagine Lwanda Magere.
I wonder if it was a true story.
Even if it is, I don't know, I don't know.
I mean, exaggeration.
But it has a lesson though, like as in for us it's clear hadi mahali tumefika sahii, our relationships with Wakale are not sustainable.
Yeah.
Hamuelewani.
Tunaweza kuwa tunaelewana, lakini cultures play a big role.
Ah.
Tutafika tu mahali tutakuwa tu na kikwazo tu.
Mi najaribu kuimagine Lwanda Magere pale akiwa kwa war, how confused alikuwa, watu wa aim.
Wow.
Ama mi kwanza nilikuwa nashangaga venye ako kwa war. Kwani hiyo war haikuwa crowded aje?
Ndio
Watu wote walikuwa huku mbele ama shadow yake ilikuwa huku?
shadow yake iko
Unajua unaweza kuwa kwa war hivi unasikia, "Eh, Inyona, umenikanyaga wewe, unanikanyaga."
msee anatafuta shadow.
Mtu amesimama kwa shadow yako.
Achasema iona.
Inyona, yani umenikanyaga.
Ah, Lwanda. Yeah, but I get you.
But yeah, so for hao ilikuwa tumemchukua ndio.
Yeah.
But sasa unaona kutoka hapo, what were we were talking about the hizo mawars. Hiyo war sisi yetu hata sidhani kama kuna venye gava imeinterfere. Na ka gava imeinterfere kwa Wajaluo mahali mmeingilia. Venye Wajaka wamekuwa empowered, ndo the same pia Wakale wanakuwa empowered.
Kila mtu anapewa tu nguvu.
Kila mtu pale anapatiwa nguvu.
Pimaneni sasa tena.
Nyie endeleeni kupimana.
Why are you guys now making it sound like the current government?
Like, huh?
The The current government is a coalition trying to get a balance.
No, it's not even the current. By now hata mahali tumefika hivi kwa justice in this Matrix series, by now you should realize everything is basically a game. It is not a real thing. And it is not just our government.
Kila kitu.
It's every
Every government is playing the same. Hakuna mtu mwenye anacheza ati mimi ndo nacheza, ati sisi tuko truthful.
The house of cards.
Tufanye hiyo kidogo tu.
Bana, tuload tukikubali ukweli kwanza.
Juu kuna mtu anasemanga third eye.
Ati?
Third eye. Open your third eye. We are there now.
Hiyo ndo tulikuwa na the other time nilikuja nikasema
Do you know, before I don't when you brought the story of the shadow, I wanted to ask Michael, is it about the third eye? Out loud? Because there's that the realm of the shadows.
Ai, hiyo ulikuwa umepost ilikuwa like dark energy. Bruh.
Umeenda sana.
Umeingia rabbit hole, umetutangulia yani.
Amedive huko mbaya.
Bana.
But I think sisi tu ni ile tu, I think tumekuwa na ile, how do I say this bana? Tumetoka kwa environment yetu, as you're saying, nature. Hiyo iko kwa environment yake. So hakuna kitu kaa justice hapo. Sisi wote tuna survive. Nilikuwa naona video fulani juzi juzi ya of a wild beast giving birth. Instantly ilizaa hivi ikaanguka chini. Ikakuliwa na predator bana.
Jokes aside.
Yeah. And maisha inaendelea.
Justice for who? Justice for the wild beasts.
Eh, bana.
So it's the same way.
Justice for the wildebeest.
Kuna mtu alikuwa anasema hapo hiyo wildebeest ilikuwa ina abort.
Ah, hiyo hata sija.
Katafuta kwenye simba ziko, bro.
Ah.
Si mnaona nilijaribu.
Ile hosi ya abortion inaitwaje?
Marie Stopes.
Marie Stopes.
Na mmeitambua.
Ni bana.
Kwa hivyo pale hiyo iliangalia hivi ikaona daktari wake ako pale iko yo. We had an appointment.
Yule jamaa.
Quick fast.
Kujeni hapa abortion real quick.
Ndio hii. Juu it is so funny that hiyo wildebeest predators zilikuwa zinangojea izae. Zingojea hiyo wildebeest yenye imekaa inazaa na imesimama iko stationary manze.
Download.
Huu utazaa mwingine, tuachie hii ndogo hii.
Wewe ndo ukafanyiwe hiyo kitu ingine alafu bana, be responsible next time.
Wewe enda kapone.
But we'll be here no matter what.
Make sure you go get yourself a responsible man who can protect you.
Bra. Sikuwa unazaa peke yako bana.
Usikuwe unazaazaa peke yako hapo.
Bro, ai, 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 ai. So there's no justice there bana.
Hakuna.
Wewe ndio utataka kuweka justice hapo na hakuna justice.
So ukiangalia vizuri,
Yeah, but I think for Mother Nature it's more of it's just cutthroat up. What you might think it's unjust, but it's not unjust. It's just. It is, it is.
no, si ati you might think. The mere fact that you're thinking of this justice na nini na nini, it already shows you you are conditioned, you are not in nature.
Sure.
Because these are not words in nature.
Yep.
Na umesema Mother Nature juu pia sisi ni nature.
Yeah.
Sisi pia ni nature.
But the fact hii part ya ku but sisi kuwana, that's not Mother Nature.
Unaona? It is.
It is nature.
It is very natural.
Kwa sababu wewe unaishi na unakufa. Watu wanaishi wanakufa. That's nature. So kuna njia tu mtu anaweza kuua.
So you're going to say like now just because I got angry, Mother Nature amesema I kill you.
Sasa hiyo ni wewe unajiambia.
Yeah, that's what I'm saying. That cannot be part of Mother Nature.
It is part of Mother Nature.
It is. If it wasn't nature ingekuwa inakuprotect. Unaenda?
Unaona, hata ukiangalia tuchukue, mupenda kutumia hii kesi ya Shaka Zulu. Mbona hatuongeleagi genocide huyu mjamaa aliperform? Mbona yeye tunaangalia huyu mjamaa yeye alikuwa sawa, the greatest warrior tunaweza sema from Africa.
Alikuwa warrior.
Mbona tuongelei zile villages ali clear down?
Really?
Eh? But tunakuja hapa hivi tunasema nani? Anaitwaje huyu mjamaa? Hitler. Hitler aliperform genocide. Mbona tusiongelee Shaka Zulu?
Wote wako kwa hiyo, not just them.
Kwa sababu ya Shaka Zulu ilikuja na justification. Kwa sababu ya Shaka Zulu we understood what was being said.
Na si victim aliandika hiyo story ya Shaka Zulu.
Ya Shaka Zulu si victim aliandika.
Ni mtu wa
Ingekuwa victim.
Ingekuwa victim, buda, saizi tungekuwa justice for those villages.
Bwana.
Kama kuna msee wametoka kwa hizo villages saizi watoke, oh, Shaka Zulu cleared our community.
Reparations.
Nini? Reparations saizi, eh.
Na kabla tuendelee hapo, shikilia hiyo reparations tu juu tutalipia. Kuna mtu anaitwa Masesi hapa. Huyu ni mtu anaitwa Top Boy. Huyu ako kwa kikosi fulani, anasema, "Good to see you, mama hugs and jugs."
Top guy.
Ehe. Hiyo ingine ni
Tokezea na
Bishop Congolese guy and crew top shotter. Congolese guy sasa sijui ni nani. Oh.
Ni nini unajifanya, buda?
Ah.
Ni nini unajifanya na unajua?
Ni Dizo Olomide kabisa. Kuna Gift pale anasema, "Karembo leo nakaa type yangu mbaya sana."
Nilikwambia Mr. Kienyo.
Salimia huyo.
Mr. Unaona?
Gosh.
Umedunga viconservative leo, umebamba Gift mbaya.
Oh my goodness.
Anasema salimia huyo mtu wa kukula madem kwa wheelchair.
Gift, najua uko na wivu, najua kwa bucket list iko hapo.
Alafu shida moja, hii nyumba tujui ni nani sasa anasalimia.
Ah.
The year is 2025, 22 25. Dizo will be the Lwanda Magere of 2025. Sipanzi wa kugongewa. All the next generation watasema uligongewa.
Kai.
Hii story imebambanga Gift mbaya.
Bana. Hey, Gift is having a holiday with that shit.
Gift. Ah, Gift.
Walipelekewa siri ya shadow.
Ah. No, Gift ameni ati 20, it's 22, amesema 22.
It's 2025.
25.
No, 22 25 ni wanaongea about Dizo aligongewa.
Bana. Bado watakuwa wanapiga hiyo story. That is how what is saying, manzi. Akiwa sasa spam.
At least mimi kutakuwa na watu wananikumbuka. Gift, sasa wewe hautaacha generation inakukumbuka wa kudiscuss.
Now That's a very good one, by the way, Dizo. Unajua nilikuwa nafikiria kitu nikikama na ni vizuri tunaongelelea nature. Juu tunasema nature hiyo ina justice, hiyo ina exist tu. Na ikiona kitu is not going right, ina do away with it.
Ina do away with it, yes.
Unaona kama nature ilikuwa inajaribu kudo away na lineage ya Gift.
Ah.
No, he did it. He did it.
Where is the justice for his generation?
It was not natural. Ingekuwa natural angepata accident na balls zake zikatike. Hiyo tungesema, bra, nature didn't want shit from you.
Adungwe na gia.
Bana, yani Alafu hizo balls zake mkienda kuzipata zimekrashiwa, yani.
Itoke kama mshikaki. Hawezi rudisha hizo vitu.
Mbona una describe it's like a scene ya Deadpool mahali.
Hapo tungesema yenyewe nature haitaki. But hii Gift just told nature, "Fuck you."
Fuck you, bro.
Fuck you, you're not going to take me out.
Kaa mbaya
I'll take myself out.
Kaa mbaya mbaya. No wonder saizi unaanza kumea matiti. Gift by the way ameanza kumea matiti, ako na two hips.
Guy, alisema alikonda.
You started Konda wapi? Ameanza kukaa kidem.
Alisema he's tiny and skinny.
For who?
Eh.
Unafaa kuangalia Gift sahii.
Mi sijui. Hebu atutumie picha ya kwanza tuna Gift.
Unasema Gift ako na love handles.
Gift ako na Man boobs, ako na love handles, ako na hips.
Anakaa ile jagi ya kitambo ya maji.
Tunatoshana.
Kidogo I think ikikuja kwa handles amekushinda.
Ananikaribia. Ah,
Ala.
I think amekushinda.
Ah, unataka kusema amenona?
Gift anakaa dem.
What?
Gift ako na mwili wa dem.
Ayayayaya, is a crime.
Gift hata akijaribu kwenda gym, Gift ako na waist ndogo. So kuna venye kidogo tu hips tunatokezea.
Ah, Gift, salamu hata siwezi.
Lakini na wewe bana, Umescrutinize Gift sana. What's going on?
Maze.
Juu nilikuwa namwangalia, alikuwa
Nyi watu mko na
Maze.
anataka kuworkout, sasa alikuwa namwangalia niko, brother, sasa Ni mwili gani unataka?
Kuwork out aje?
Na juzi tena kumuona naona tena amekuwa tena sijui aje. As in, yeah, na,
Aka ya peeling.
Huko hiyo appealing sijui imetoka wapi. Appealing sijui imetoka wapi.
Na kuona sana Dizo.
Lakini
But why? Why you guys like this?
Ukaanza na kikombe ya pink. Leo umevaa kofia.
Kwanza hii kikombe yangu-
Na uko na kofia, kikombe iko pale.
Oyugi alininyang'anya akapatia mtoto wake.
Kikombe ya pink.
Kikombe yangu ya pink ilikuwa inabeba maji baridi fiti.
There is the pink tumbler that he enjoys to nini it.
This guy, man, I think tunafaa
Na mwachane na Gift. He just tried to be smarter than the Mother Nature. So Gift, more power to you, achana hawa.
Tumejaribu. Eh, unajua huwezi pigana na Mother
Gift is seeking justice for his balls. Weak ass motherfucker.
Nani unaulizwa kwani unataka Gift alie? Sasa wewe. All of this is Diesel. Watu wote pale kwa Diesel.
Ah, Gift hawezagilia, bra. Huyo amezoea kulia.
It's a permanent.
It's default.
Ah, shit, nimekupata, man. Yeah, so let's go back to justice, eh?
Yeah.
Nilikuwa nasema justice inalingana na environment yenye mtu yuko. I think hapo ndio kwenye unafika una realize, by the way, wewe hufai kuwa hapa. Wewe unalia sana wewe. You're not supposed to be here.
Ah, huyo ukilia sana, hiyo ndio justice.
Jizo, acha nikuwekee maji.
Kulia sana ndio justice.
Huyu ana manipulate hiyo.
Huyo ndio anaelewa justice. Bro, justice is not for the strong, bro. Lazima ulie sana, lazima pale yani Ah, let me tell you.
Matheatrics tu.
The best way to live in the system we have created is by being a victim.
Full time.
That is the best way to live in this system we have created.
Nakupata.
Unaona? Shida yetu ni sisi tunaangalia juu. Ukiangalia wale wenye wameface system na strength, wale wameface system na honesty, hao ndo se wanasuffer sana hii system. Hao ndo se wana struggle sana. That system used to work zile siku za agriculture, the agriculture period. Naweza sema hizo siku za hard work used to pay, honesty used to pay, siku za survival. Unajua, saizi buda tumeingia venye tuliingia industrialization, tukaingia in a deceiving system. This is a deceiving system. So a deceiving system doesn't make sense when you're going with the truth. A deceiving system doesn't make sense when you're going with the truth. It makes sense when you're going with lies. That's why unapata saizi hata people who are making it are weak people.
Perceivably.
So does that mean that we have some injustices?
No, there's no injustice.
It's just
In fact, the strong people who are making it in this generation, when they come to the system, they show they're weak.
Wanakuwa now hao ndio wanafinywa.
Wanajifanya Wanajifanya wanafinywa, lakini huku nyuma wanajua game wanacheza.
And unaona hiyo story ulikuwa unatupatia, best yako mwenye akona kampuni inafanya it is making millions. You might find out that some of the ways is evading taxes ni through charities. Na the moment unamwingisha pahali ya, by the way, mbona una evade taxes, anakupeleka, "Hey bro, but mi nasaidia watu."
I'm giving back.
Hata before mimi sisaidii watu, hiyo ni kampani yangu inasaidia watu.
Bana.
I am broke as fuck, bra. Mimi
I don't even get anything.
That has nothing to do with me.
hata do. Oh, jamaa anakuja, hata mi nimeomba deni hii kufika hapa.
Unajua unasema hivyo, I remember CEO fulani, kampuni nishaifanyia job, ulikuwa unaenda kwa ofisi yake, tunaenda kucomplain nataka kuongezewa salary. This guy chucks out his payslip. Huyu mtu analipwa minimum wage. Ah, mi hata sina pesa, mi naona analipwa minimum.
Na hata hii imeenda, hii ilienda kwa loan. Saizi hapo nimebaki na 2000. Hiyo ndo hata gari yangu sijui kama itafika nyumbani.
Buda, ulikuwa unanyamaza tu, unarudi kwenye umetoka.
Bro, Wakikuyu wenye sisi tumeona, if we are to speak about weakness in men regarding relationships, regarding family settings, tutasema Kikuyu men are weak. But when we take that across board, tuseme businessmen, Kikuyu men are weak, we'll be lying.
Bra.
Unajua?
Utaona shida.
Bro, hapo ndo unakuja una realize hizi ma skyscrapers mingi. Ati ni venye ni Nairobi, by the way, kuna skyscrapers mingi siku hizi.
Ah, Dizo, hapana. Dizo.
Lazima tujichoche, buda.
Ah, tunaelewa weakness.
Ama Mingi ni za Wakikuyu.
Okay.
Huyu Mkikuyu huku nje Ndio anavigate hii system vizuri bila kusumbuliwa?
Lazima kuwa weak.
Weak, poor.
Buda, hadi ana jav.
Bro.
Huyu jamaa ako na ranch.
Java. Ana kasuti kamoja, kale kakoti kamoja katoangi.
Unajua nilikuwa naishingi Zimam mwenyewe building. Alikuwa anakujanga asubuhi na slippers na socks Na kagazeti.
Kasimu. Kasimu.
Anakaa nje ya building kwa mawe anasoma. Amekuja mguu kutoka kwenye ametoka.
Oversize.
Na huu msee, you might think hiyo pekee ndio nyumba yako nayo. Buda, hiyo line yote kutoka hapo mpaka it was almost a distance of a kilometer. Hizo flat zote ni zake.
Na suti ni oversize. Beige.
Kwa hivyo anatembea tembea tu kila nini anakaa, anasema hapa anasoma pages mbili hapa.
Anacheki tu. Ndio hiyo sasa.
Bas.
Alafu nyingine naenda kusoma kwa geti yangu hiyo ne.
Huwezi approach huyu msee. Ukimapproach anakuambia enda kwa caretaker. Si unaona mi hata sina kitu.
Caretaker nisaidie na 50 nikakule lunch.
Bana.
Yeah. Na
Hata pesa.
But
anaenda nakaa na nyinyi kwa kibanda.
Hata pesa usinipe. Mi si hata sikwangi mzuri na pesa.
Sijui hata kutumia.
Patia caretaker.
Man, yo.
Ama patia hata bibi yangu.
Bana.
Yeye unajua ndio ananilisha.
Bro. It is true. Hapo hapo si ni I will agree with you.
Unaona?
Yeah.
So ukiangalia kama
Stingy ni weak, but ni strong.
Like that's what we are seeing.
Business wise.
You know, that's what we are, as we are seeing, we are seeing these people are weak till ufike mahali wanakaa chini kwa table making decisions.
Yeah, but that's the way it, yeah, they will always show.
Another good example. Let me take two of the strongest teams in Kenya, Gor Mahia na AFC. The people who are making decisions for those team, Karembo, are not in suits, are not people at in town at good jobs, nini nini. It's those cleaners. Unasikia huyu mjamaa ni cleaner hii place for the past sijui 50 years.
Ndio
Sijui huyu mjamaa ni messenger, yani hajasoma kupatiwa ofisi fulani, lakini decision haziwezi mekiwa
anaimanage.
Kama haja consultiwa.
kama hajakonsultiwa. Huyo mtu utampita hapo umemdharau, uko like, "Hey, chairman ako."
Wow. Unaambiwa ni chairman.
Chairman anatoka ako like, "Ah, ngoja ngoja tuongee hapa." Unaona? So like ukiangalia haya, nikitoka huko tukuje kwa Wajaka. If
So it explains mbona kaa Salasya alikuwa anatandikwa, because they're like, "Don't bring us your chairs here."
No, for Salasya naye ni Salasya naye yule ako acting, yule Salasya ako sawa.
Ujinga.
I said politically that guy is performing very well because in politics mahali tunaenda, what is needed is numbers.
Perform.
Tukifika 2027 na Salasya anaweza ingia hivi live na iko na 10,000 people. Ai, si ameshinda media? Ameshinda mainstream media. Ah, tukikuja kwa nyingine, tukuja kwa Wajaluo. If Wajaluo tukiwaangalia in terms of stoicism, Wajaluo tokezea very strong. But tukikuja in terms of business, Wajaluo ni wako huko chini. Luos for the longest were good employees before they became employers. For the longest. Naanda Wajaluo hao ndo walishika kizungu, buda, yani anajua kuongea hadi kama master wake. So unaona ukileta Wajaluo, ukiwaleta kwa business, Wajaluo hawako strong. Na ni kwa nini? Ni kwa sababu wanaleta hiyo stoicism hadi kwa business.
Ah, I get it. Okay.
Unajua, eh. So wewe mahali unafaa
They'll never have a time where they can go.
No, they need to play with the system. They need to use the tools. They need to use the tools to play in the system. So Mjaluo angetokezea kama nini, kama Mkikuyu, not being extravagant, nini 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 nini, wangekuwa wanafanya madeals mingi huku nyuma bila kumulikwa mingi. But Mjaluo, deal yoyote atafanya hivi,
Lazima aonyeshe.
buda, the system ishamulika hata before nyinyi mumulike.
Tangazo, tangazo. Tangazo, tangazo.
So hata yeye, hata akitaka ata make do mingi, lakini tax analipa Kwa sababu umejieka hapo.
Naweza lipa hii tax, bwana.
Naweza lipa, inisumbui, ameimport, nalipa. Mkikuyu kule hiyo tax Mumeiangalia, mumeitamani.
Ameng'ang'ana huko. Amepitia huko nyuma.
Buda, Probox ameleta kwanza, hata si ati ni import.
Kama mtu unaona nang'ang'ana na hii biashara. Mbona mnaniwekelea hizi mambo?
Hizi ni nini? Nifanyie nini sasa?
Kama unataka aje sasa?
Mtu ako na more than 10 companies. Wachana nayo, weka hii.
Unajua mtoto wangu hajaenda shule. Mtu
Mjaluo ametokezea, amekuonyesha hiyo kampani moja hiyo ametengeneza, ameundia hadi bash. You know he started a company, yeah? Buda, watu hadi
Ah.
Twende tupige hii sherehe, bro.
Twendeni tupige sherehe. Na saa hizo hiyo sherehe zenye inapigwa, unajua magari zinaonekana zenye zimepakiwa.
Ah, Pesa ni ya kampuni.
Watu wana count tu.
Bra, watu wa taxi wajinga.
Taxman.
Watu wa tax sasa wanakujaga hapo.
Ah, taxman ako busy.
Hawakwangi wajinga.
Amekusoma.
Wacha hata nikupatie kama example ya tuseme wazazi wetu. Hiyo ni kampuni inalaunchiwa, si ndio? Tumetoka kwa parking, tuachane nayo. Umeingia kwa compound, zile pombe zimewekwa kwa tent ya wazee.
Bra. Uzito tu. 130.
Na unajua kuna si ati DJ ndio wako pale. Ni live band imesetiwa hapo ya very famous mwenye si ati ni cheap kumleta hapo.
Si mtu ameanza leo.
Ako na ndevu kama hiyo yako, ako tu pale.
Si mtu ameanza leo. Bas.
Hapo ndo wakawa wanaenda sahii.
Na si ati DJ hayuko. DJ ni wa vijana, another good DJ amewekwa huko.
On another side.
Musikize na huko.
Bro, budget ya hiyo kitu yote ya kulaunch, yani kuja kucelebrate kampuni, imepita mita.
Million.
Imepita.
Plus plus million.
Juu hatujaangalia catering, hatujaangalia tent.
Food. Hata band, all these
Logistics.
Hizo logistics zimepita mita. Baiko ni ya kufungua kampuni yenye si ati imehit.
Hata hujafanya kazi yote bado.
Hakuna kitu imefanyika, buda. Alafu on top of that, si ati hiyo company ati unaibuild on need basis venye Mkikuyu anaweza anzisha biashara kwa bedroom. Unajua Mjaluo ashashika floors tatu, bwana.
Kwa corridor.
Hapo unajua this is my boardroom. Ta clients hawajapatikana, lakini this is my boardroom.
Professional.
Unaleta professionalism mahali Mahali ya ukora.
Ya ukora.
How now?
Bro, how can you make it? Ndio unaonekana strong, tunakuona we ni strong.
We ni gwiji.
We ni gwiji, lakini tukikuja senye tunaanza kuangalia bank account zenu, tunaona mtu kama Gachagua pale na koti nyingine na hivi, banki yake iko huko.
Akilia alitolewa kwa nyumba bila pesa, bila nguo.
Na bado analia alitolewa, lakini Mjaluo ametokezea, ukiona mpaka venye wamedunga pale, yani
Nini?
Ule msee wa House Helps of alikuwa anaitwa nani?
Fine card.
Mayfair. Mayweather, yes. Hiyo jina yake yote alikuwa anasemaje?
Volcano.
Mayweather, Volcano.
Odhiambo Mayweather.
Yawa. Yawa.
Wewe sasa niambie.
Amechotwa, lakini anaenda kuchukua nduthi, anaambia msee wa nduthi, "Ngoja kwanza besti yangu apite asinione."
Unajua I don't know if you guys know this company called Kofisi. Yeah, they normally lease out Kofisi. They normally lease out Spaces for office.
Ah, maofisi.
So there's a guy, hiyo story tu nasema launching a company nini nini. This guy went, took two floors in a building for the office. So he went for a deal. Tuambie jamaa, "You need to kuwekelea 200K." Jamaa alisema, "200K? Nitoe hiyo pesa wapi?" We went to a Kikuyu guy. That guy aliekelea nusu mita. And ofisi unajua iko wapi? Gill House.
Gill House, unajua huwezi pata ofisi hadi mtu akuachie. Unless mtu anakuachia hiyo.
Gill House na venye iko empty, kameachanishwa.
Ati empty. Gill House inakuwa busy.
No, there's a kanini, there's
Gill House iko busy, nyinyi mnasema nini?
That guy hakutuambia ati, "Ngojeni kidogo."
Tule tunini tukua.
But ilibomolewa.
Ati, acha kidogo tu. Kandoa kanafunguliwa.
Pesa.
The guy knew the worth of that business that he wanted to do. The Luo was looking at, mbona nitoe hii pesa kwanza?
Aesthetic appeal.
Mjaluo si yeye ni kuonekana. Like, as in, we are not navigating on context.
Wa.
Na yet mali justice inaingilia ni juu we are not navigating on the context ya system. Unaona, ndio maana sasa mtu anakuja anaona justice ni a real thing. It is not.
Bro, unajua
Bro, ukikuja ukianza kuangalia ati, oh, huyu Mkikuyu ati yeye alipi tax nini nini, it is not fair. It is not fair for who?
For who?
For who?
Where?
Yeah, hata nakuonyesha unasema nini, bro?
Bro ako broke.
Mi sina pesa.
Bankrupt. Mimi sasa hata mimi munifanyie harambee.
Si unaona kina Waititu wakiiba ile pesa, jamaa ashagawia mpaka mabibi zake, watoto wake. Asikuwe na hiyo pesa yote. Mujipange na huko. Bro, nani alishikwa na nani? Kidero alishikwa na nani na pesa ya Mumias? Alishikwa peke yake.
Wajaluo wote. In fact, musema Raila. Raila is from, yani he's from money. Unajua, like, ni ka Uhuru. He's from money. Sasa hao ni watu hatuwezi kaa ati tuongelee ati. And then kuna ile cause of their position they were groomed. Ah, ni wasee, si ati waliachwa wa grow venye sisi tuna grow. Buda, you have to present yourself in a certain way. You have, because of the positions of your family. But Wajaluo wengine, yeah.
Yawa.
Bana, if you take progress, in fact, Wajaluo wameanza kujenga. Ah, man, hata nimekumbuka. Ndio ujue wenyewe si Wajaluo ni wajinga. Before watu wajua Wakisii, ama before Wakisii wakuwe loud nini nini, Wajaluo walikuwa loud. Ilikuwa ni Wajaluo na Wakikuyu, si ndio? Ilikuwa ni Wajaluo na Wakikuyu. Unajua hiyo time Wakisii walikuwa wamejenga better kuliko Wajaka.
Mahao.
Toka nikuwe mtoi, mimi nikigrow up, Kisii has been, yani wale wase wale watu wamejenga mahao bana. Mimi toka nikuwe mtoi, ulikuwa ukienda Kisii kwa beshte yako anakuambia huku ni kwao. Unakompea na ocha kwenu. Nyinyi mko ocha.
Unasema zi.
Hawa watu wako different.
Enyewe si tuko ushago, bro.
Fast forward. Waluya bana, the last people to evolve in Kenya, yeah?
Kai.
Those people right now are building upon building. Hao ndo wamepatia Wajaka stress mpaka saa Wajaluo wameanza. Ukienda on the show hii ya Kisumu hii kwenda mpaka Masia ya nini nini. Waluya wako na manini kwa mabeach huko.
Mahao.
Wamejenga mahao. Wajaluo ndo wameanza sasa juzi juzi ile, kwanza Siaya. Ndio sasa ati kujenga kwao kwa sababu kitambo walikuwa wanaona watarogwa.
Yeah.
That thing by the way was
Buda, when it comes to progress,
Progress.
progress, yeah.
Iko shida.
we are weak, but we want to show the strength.
Timid.
Wajaluo, sisi tuko poa. Wajaluo are good for the moment. Sisi tunajua kuishi.
Hiyo saa.
Bro, saa hii, hiyo tunajua kuishi.
Yeah.
Mali relationship yetu inaingiaga fiti na Wakikuyu ni hiyo kupanga.
Yeah, true. True.
Nyinyi hamjui kuishi, sisi tunajua kuishi. Nyinyi mnajua kubudget, sisi hatujui kubudget.
Tunawaingia, tunawashikia hapo.
Mnasema mtajua hiyo kesho.
Ah, hiyo ni ya kesho. Wewe sasa Mkikuyu ushapanga hivi, umeona tumepanga deal nyingine ya pengine ya 100 million.
We are living the moment.
Umeshachukua 80 umeweka kando, ukaweka 20, uko like check hii 20, si tupige sherehe.
Na tunakupangia 20. Piga sherehe sasa.
Sherehe.
Mimi sasa hizo napiga natoka na next day niko na machungu, kapesa kangu kameisha, ndio Mkikuyu anakutolea, ah, chukua hii 40 yako. Uko
Sasa ulikuwa unasema aje? Hapo.
So ndio nilikuwa nakwambia saa hizi hata ukiangalia venye tumegrow saa hii, the mixture yenye tumetoka kwa maculture, it's rare saa hizi kupinpoint useme huyu ana behave kama Mjaluo, huyu ana behave kama Mkikuyu, because we've been in town. Ndio saa hizi ndio watu wameanza kuchangamka. That's why right now people are in like progressive, we are progressing, progressive, we are progressing as one. We are not progressing like kama kitambo culturally.
But nimeona, but yeah, but I think I've met a few Jeng that now are builders.
They are doing better.
Wajaluo saizi si ni juu sasa tumeishi pamoja tao, tuko na hiyo sasa tumekuwa tu ma
Yeah. Properties.
Mmeintegrate.
hybrid.
Hii tao imesaidia watu wengi sana.
Ah, buda imesaidia, man.
Sana.
So kuna comments kadhaa hapa. Na kabla niseme hivyo, Gill House inakuanga busy. That's the place yenye nilijua M-Pesa statement zinakuanga doctored.
Yeah.
Ay, gila.
Sikia mtu anapigania ofisi hapo, anajua kazi iko hapo.
Ndio maji yako.
So kuna jamaa anaitwa
Okay.
huyu ni Top Boy. Anasema msisahau justice for Hugs and Jugs. Sielewi hapo kunaendaje.
Ulifanya nini huyu mjamaa?
Hata mimi nashangaa.
No, okay.
Lakini si unamaliza watu karembo pale.
Hapana.
Bra.
Hapana.
Najua unaenda kulala hivyo ukismile.
No, it's no, I think it's just engaging with people and they enjoy it.
Go ahead.
So, yeah.
Si ufurahie tu, as in.
Sema tu pia umesikiaga fiti bana kubambika na wewe.
Unajua kuna mtu ameng'ang'ana ku
No kugeria money.
wacha humility ya Kikuyu bwana.
What the fuck is that?
Ni kujaribu tu.
Anajaribu tu.
See, it's the same with that kam Kikuyu with a kasuti.
Ndio hiyo sasa, huyo msee wa sotano.
No kugeria money.
Najaribu.
No, lakini bank account kwa so many zeros na kasimu kadogo anasema drop sijui tipa ngapi mahali fulani.
Bana. Bro, Karembo, kuna watu wanang'ang'ania attention na wamejieka na
Najua Gift ako hapo.
Ah.
waipati. Kuna another guy saying pull up to Mombasa and you'll see wealth dressed in a kanzu
Huh? Yes.
inside a tuk-tuk.
Yes.
Ati you'll see?
Wealth dressed in a kanzu inside a tuk-tuk. And the last one is, it's hard to get rich without scamming, ripping off, gouging and grifting. A lot of those wealthy people got dirty hands.
Very.
Hapo kwa justice.
Oh.
Yeah, the only problem that even pia Gift anatumia, I think alisahau kuweka air quotes za a lot of rich people get rich without scamming, ripping off, gouging, grifting, because ye kwake anachukulia hiyo ni kama kuna mtu alirongiwa mahali.
Vile ulikuwa sema pia power.
But those guys just did what they needed to do to get there. Yeah.
Gift again, if again I'm to be with him, I want to be personal kidogo.
Ah.
There is no other way, bro.
Mbona mnafanyanga Gift hivyo?
Gift is a Kale. So mi na yeye hakuna mahali tutaipatana. Alafu Gift ni Mkale amere
But
Unasema tu hivyo mbele yake.
wa like
Na unaona msee mpaka amekuwekea date ya 2022 25.
unajua beef haijaisha. 22 20.
Gift alikuwa anunue matisha hajanunua, mimi sijaona mtu amesota na anatoka Canada.
Ay, ay, ay.
Anyway,
Guy.
Justice for Gift.
Mjamaa ni Mkale amemea Coast. Do you know how weak you can be as a Kale growing up in Coast? Kales are only strong when they grow up around their area.
Wa.
Mkale yote mwenye ametoka LD wanakwaga wa weak sana. Na ndio unaona hadi wenye wanawatetea wanakwaga ni Wakale wenye wamegrow ocha.
So unasema wakienda kwa environment wanachukua vices za hiyo environment.
Wanakwaga wa mama sana. Au ukopi huko mali wameenda kupa.
So
Mkale mali mwenye haja grow LD, niambie Mkale mmoja mwenye ni mstrong na haja grow LD.
unajua naweza support history yako.
Hapana.
Nipatie mmoja.
I can, bro. I can actually relate to that story kwa sababu tuende kwa Gift tu kidogo. Unajua huyo ndio case study yetu bana, hatuna case study ingine.
Ndio case study za hii.
Gift alituambia vizuri sana. Alikuwa na drive from work. Akaona billboard ya vasectomy. Akaenda kufanya nini?
Hebu niambie wewe.
Akakimbililia huko.
Akaingia kwa vasectomy. Bra,
Bana, unajua ukisikia Mkikuyu akifanya vasectomy ni kitu unaweza kubali.
ni pesa.
Ah, hata si pesa, ni ile.
By the way, hata hatuna kuna Mkikuyu ameifanya.
Hatuwezi jua.
No, hatuwezi jua, lakini
No, kwa celebs apart from Gift no.
no, I'm saying like, but Mkikuyu akiifanya ni kitu unaweza kubali juu unaweza kuwa ile design ya anaogopa ndio nipatiane mimba ndio nianze kutake responsibility za fee.
The fuck. Yeah, that was very personal, bro.
Hapana.
Na nataka tu kukulana.
Yeah, man.
But hivyo ndivyo Gift alifanya, akasema
No, Gift hakwenda kufanyiwa ati juu ya kukulana.
ye alisema ati ndivyo alifanya ndio asiekelewe.
It's because he is a follower.
Yeah, alisikia tu kufanya bana, akaona hii
Yeah,
Ah, hapa natetea
huku wasee wanafanya vasectomy.
ni Mkale tu, unamtetea tu juu
Gifto.
Gift alisema huku watu wanafanya vasectomy.
amekukufia.
Ati amenikufia.
Hiyo tu ndo maana unamtetea. Wacha kuweka watu unatetea Gift.
Mi kitu najua ni, one of my child's classmate anaitwa Gifto. So,
So right now you are leading him on, alafu
no, si hata naona tu ni kaa tu ako tu class tu anasoma.
utawahi mpa.
Sasa nini ananipea?
So unajua hiyo ni kitu anaomba.
Si wewe umetoka kuniambia
Wewe unamtetea kwa nini wewe na unajua ni ukweli yako weak?
Wachana na Gift.
Kwa nini?
Kwanza huyu hata Huyu ni mzuri, hata you don't have to be afraid of pregnancy.
Au na venye ulisema uko fertile.
Hapa ni sherehe sherehe bwana.
Gift nita I stand by you. Justice for Gift. Ni nini sasa?
And on that segue, kuna mtu anasemanga hivyo, we take a break. DJ.
Wacha tuchukue Gift, ndio umetetewa na Karembo.